In my opinion, I think leadership is not about paper. Leadership is about efficiency, competence, and integrity.
Yes.
And if we open this room, my doubt is that we're going to open another room for corruption. Now we are talking about fake degrees. You understand?
Yes.
Kwa hivyo kila mtu anataka kupata degree kwa sababu amejua kwamba politics is an employment project. So the more I get more papers and higher papers, the more that I get, I secure a very high profile, kind of seat ya kisiasa. We are lacking learned people. Tunakosa watu ambao ni thinkers. We hatutaki tu kuwa na academics, we want thinkers. Thinkers, the people who really think about leadership as a trust. So ukisema mi nitafanya tu professional hapa without the public interest, I think you have lost your direction. So it's important that education should be linked with credibility.
Yes.
One of the most important point in terms of makazi kama haya MCAs na nini, education ina mchango wake. Lakini it's not about education kama nilivyosema, it's about policy delivery. So policy delivery, in my opinion, does not need education sana hivyo. Ushanipata? It's about policy delivery, because your promises that you have made, do you have that muscle to implement that policy? Another thing that tuna watu ambao hawakusoma and they are best workers in the world. Kuna mifano mingi sana ya watu ambao hawakusoma sana, lakini mfano example Moi hakusoma sana. He was just a teacher. But he had a very strong policies kwamba akizungumza anazungumza, unaona. Today we are having so many like bachelors, masters, nini watu wamepata hizo, lakini corruption now, it's like that we have created a system that breeds corruption.
Yes.
No.
Umesema haihitaji elimu ya hivyo.
Naam.
Yaani unajua elimu ya hivyo huko kwenye PhD, masters.
Ndio, naam, naam.
Si, sasa inahitaji elimu ya kiwango gani?
Kiwango
Kama haihitaji elimu ya hii, kwa maneno yako.
Yes, Asante. Inahitaji elimu ya ile kazi unayofanya. Ushanipata? Inahitaji elimu ya ile kazi unayofanya. Kwa mfano mimi huwezi kuniita hapa nikafanya habari, nikasoma habari. Kwa sababu sijasoma, unaona, taaluma ya habari. Ndio nimesoma, lakini kuna utendakazi wa ile kazi. Kwa hivyo kitu ambacho ni muhimu sana hapa leo, mashindano ni hata mtu anapokuwa katika siasa bado anasoma. Ukimuuliza usoma nini? Ameona kwamba ukipata degree kubwa mshahara nao unaongezeka. Ushanipata? Kwa hivyo ndio maana utakuta watu wanashindana elimu sana mpaka watu wanasoma. Si vibaya mtu kusoma, lakini uongozi, ndugu zangu, hauhitaji uwe na elimu kubwa sana. Inahitaji elimu kuhusu ule uongozi.